والبركات. الحمد لله، الحمد لله رافع السماء، جعل لكل داء دواء ولكل جرح شفاء، صاحب التدبير في الأرض والسماء، سبحانه سبحان خلق الخلق وكان عرشه على الماء. لا إله إلا الله أتخل به وحدي، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله يجبر بها كسري، لا إله إلا الله يقبل بها توبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب ما طار الطير وغردت. وبعد، أيها السادة، أيها الموحدون، أيها الصائمون، حياكم الله جميعا. عدنا في هذا العود والعود جميل، ولقد عدنا في هذا العود والعود أحمد. توفقنا أم توقفنا في سابق حول عن أهمية الأخلاق، وقلنا بملء فمه أن رمضان درس الأخلاق، الرمضان أستاذ ومعلم الأخلاق. Waheshimiwa waumini, ndani ya kipindi chetu cha leo baada ya dhuhuri, tukiwa na mwendelezo tulipoishia jana, na darsa yetu ambayo tumekuwa nayo takriban siku tatu ilikuwa imeendelea kusisitiza umuhimu wa kutambua umuhimu wa tabia, kutambua umuhimu wa tabia, kwa sababu Ramadhani tunayoifunga leo siku ya 18, sehemu kubwa sana ya Ramadhani ni kurekebisha tabia zetu. Tulikuwa na tabia ambazo tumeziacha nyingi, na Mwenyezi Mungu ametupa siku 30 ili zile tuzoee kabisa. Maana kama mtu ulikuwa umezoea kufanya jambo fulani, uliache kabisa. Siku ya kwanza utapata shida, siku ya pili utapata shida, wiki utapata shida, siku 30 zikifika unakuwa umeweza. Jana tulizungumzia nafsi ambayo ndio inatusumbua sana. Nafsi mabwana ndio adui yetu. Inna nafsa la amaratun bisui. Watu tuna nafsi ambazo zinatuonyesha kwamba kuna raha zingine nje ya zile raha ambazo Mungu anatuambia. Tukasema hivi kwa kuweka kumbukumbu vizuri, hansad vizuri, idha hammat nafsuka ila almaasiya, nafsi yako ikikushawishi ikakutengenezea picha ya kuiremba dhambi, kuremba maasi mpaka ukatamani kwamba nifanye, yani inakuonyesha kwamba mimi nikifanya nitakuwa mjanja, taonekana msomi, taonekana mimi ni mtu mwenye uelewa, nitafaidi, watu watanisifu. Nafsi inakwambia fanya, watu watakuona mjanja, utajenga nyumba wewe, utanunua usafiri mzuri, utaonekana una akili, utapendeza. Lakini ni jambo la dhambi, unaiba ama unadhulumu ama unachukua mke wa mtu, mke wa jirani yako, ama binti wa watu maskini anajisomea zake, unaambia bana utafaidi, utaonekana mjanja ukimpata huyu binti. Nafsi inakuambia hivyo. Sasa ikiwa inakuambia nafsi hivyo, unafanyaje? Fadhakirha billah. Hadha ma qalahu Mustafa Sibaa mufakiru lislam min Suri. Tumefundisha kwamba wakati inakurembea lile jambo, ile dhambi inapandishwa hadhi, inarembwa, inapambwa, inafanywaje, wewe mkumbuke Mungu. Nafsi yako ikumbushe Mungu kwamba hapana, hili pamoja na uzuri wake wote, lakini Mungu amekataza, Mungu hili halitaki, Mungu hili ataniadhibu, Mungu hili fa in hiya abat. Lakini nafsi ikiendelea kusema hapana bana, wewe utakuwa mjanja sana, utafaidi, utaenjoy kwa huyu binti, utaenjoy, utaonekana una akili bana, utajenga nyumba nzuri bana, wewe utawa mjini hapa watu watakuona, utakuwa maarufu. Lakini ni dhambi, nafsi inakwambia fanya, utafaidi, utafanikiwa. Anasema fadhakirha bi akhlaqi rijal, ikumbushe tabia nafsi yako tabia za mtu muungwana. Yani wewe jivishe tabia ya ungwana, kama mimi ni shekhe, mimi ni mtu wa dini, mimi nimefunga Ramadhani siku 30, mimi nimefunga Ramadhani leo siku ya 18, hili jambo kwenye lifanye? Hapana, mimi mtu wa kufunga hatakiwi kulifanya jambo hili. Mtu msomi kama mimi hatakiwi kufanya hichi. Mtu mwelewa kama mimi hatakiwi kufanya hivi. Mimi ni mtu ambaye ni smart, kwa nini nichukue mwanamke mchafu? Kwa nini nichukue mwanamke ambaye anawezekana na maradhi? Kwa nini nifanye mapenzi kwenye misingi? Kwa nini nifanye mapenzi kwenye mapagala? Kwa nini nifanye mapenzi kwenye vichaka? Kwa nini nifanye kwenye gari?
Mimi mbona ni mtu smart, naweza nikaingia lodge ya malaki ya 80,000 na nini, kwa nini nijizalilishe? Yaani unajiona wewe ni star, unajiona wewe ni zaidi ya kile kitu cha ukifanya pale kitakuchafua, kitakuharibia mood nini ile appearance yako ama ile haiba yako itaharibika. Kwa hiyo wewe wakati nafsi inakwambia fanya, wewe unajiona ni wa maana zaidi kuliko lile jambo. Kwa nini nimvulie nguo mtoto mdogo kama huyu? Hapana. Kwa nini nichukue mama kama huyu? Kwa nini nichukue mke wa? Yaani wewe ujione kama hapana, mimi na uwezo wa kufanya kizuri zaidi kuliko hichi. Kwa hiyo utakuta nafsi inakupeleka wewe, unairudisha, unaionyesha wewe ni mbora zaidi. Fa in hiya abat, ikikataa nafsi kwamba hapana bana, wewe mbona amejileta, amejigonga mwenyewe, mbona watu wengine wamefanikiwa, mbona fulani amepata, mbona fulani alionekana, inakuletea watu mifano. Fadhakirha bil fadhiha ya abuya, shufta sah wala la? Fadhakirha bil fadhiha abuya, ndugu yangu, nafsi ikiendelea kukuonyesha kwamba wewe bado una uwezo wa kufanya hata na ustaa wako na umaarufu wako na somu yako na swala zako na uchamungu wako, lakini fanya, basi ikumbushe kitu cha mwisho, alfadhiha, aibu, fedheha itakayotokea kwenye hilo jambo endapo nitafanya akhalafu nikaiba kweli nikashikwa, hivi watu watanielewaje? Mimi ni shekhe, mimi ni mtu wa serikali, nimeajiriwa, nalipwa, nionekane mimi ni fisadi, nipelekwe mahakamani, mavyombo ya habari yani rekodi hivi, unaficha uso lakini wanarekodi, wataripoti, watafanyaje? Haya, nikifumaniwa na huyu mwanamke wa watu, mke wa watu, mke wangu nitamwambia nini? Mume wangu nitamwambia nini? Watoto wangu nitaweka kwenye mazingira gani wakati wa shuleni huko wanaposoma? Watataniwa. Haya, mimi mwenyewe naweza nikafanyiwa jambo la ajabu mpaka baba yangu, mama yangu wote nikawatia aibu kwenye jambo hili nataka kulifanya. Nikifumaniwa kwa mfano, mwenye mke akaja na wanaume vijana wahuni, wakaja wakanibaka, wakanikamfula, na akarekodi kabisa pale, na akaenda akaposti, akaweka Instagram, Twitter, wal Facebook, wal WhatsApp, warawahu YouTube. Watu wakaona dunia nzima, wakawa wanaona, wanaambia bwana, umeiona ya shehe aliyekuwa analawitiwa amefumaniwa, njoo nikuoneshe, ngoja nikupostie sasa hivi. Watu wakiwa wanafanya hivyo, wakati wewe ndio uliokutwa kwenye hilo jambo, umechafua familia nzima, umewachafua wazazi wako, ndugu zako umeweka kwenye mazingira magumu, mke wako hatoki mtaani kwa raha, watoto hawatosoma vizuri, wanataniwa shuleni. Yani kwa starehe yako ya dakika 5, 10, 20 unakwenda kuharibu historia ya familia nzima. Fadhakirha bil fadhiha. Nafsi ikikwambia ukafanye maasi, ikumbushe aibu nyuma ya maasi. Jamani, maasi nyinyi mnajua, watu wengi tumeshaaibika hapa. Watu tumeaibika, mtu anaibika kabisa, mnasema huyu ni mzee. Mpaka mifano ya mashehe ipo kwamba shekhe sijui amekutwa amefanyaje, sijui mheshimiwa amekutwa hivi, sijui mheshimiwa afia kwenye kifua cha mwanamke guest fulani, sijui amekutwa amefoji nyaraka, sijui mheshimiwa hakimu rushwa 50,000 imemponza. Yani zile kashfa ambazo baadaye unashindwa kupata heshima tena. Sasa yanapokuwa nafsi inakwambia mambo hayo, lazima uwe unafikiria na matokeo, impact, kwamba nafanya hili jambo kitachotokea ni kitu gani? Je, kikitokea hichi kitu? Fa in hiya abat, lakini nafsi umeikumbusha Mungu hajaelewa. Umejikumbusha kwamba wewe mwenyewe ni mtu smart, ni mtu wa viwango, lakini haijaelewa. Umeikumbusha aibu, haijaelewa. Bado nakwambia fanya bwana, mbona fulani alifanikiwa, mbona fulani hayakumtokea hayo, mbona hivi. Wewe ukiona akili yako bado imeng'ang'ania, basi faqad inqalabta ila hayawan anadhak. Wewe kwa kipindi hicho ukiona bado unaendelea kufanya, basi ujue kwa wakati huo sasa wewe ni binadamu kwa mwonekano, lakini kiakili na kimawazo wewe ni mnyama. Tena bal huwa adallu, bal hum adallu. Tena inawezekana wewe una afadhali, kwa sababu mnyama kuna baadhi ya mambo hawafanyi. Wanyama hawalawitiani pamoja na unyama wao wote, lakini haijawahi kutokea mnyama akamlawiti mnyama mwenziwe. Wakitaka kufanya jambo lao wanalifanya kawaida. Ndio maana Imam Shafi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a akasema, nuibu zamanana wal aibu fina wa ma lizamanina aibun siwana wa nahju dha zamani bighairi dhanbi walau nataqa zamanu lana hajana. Tunazitia ila kasoro zama kwamba unajua masiku haya zamani mambo haya yalikuwa hakuna bwana. Unajua kizazi hichi bana, vizazi vya zamani, sisi wakati tukiwa wadogo bwana, miaka ya 70, miaka 80, miaka ya 60 huko vitu vilikuwa vipo, lakini zama hizi bana zimebadilika. Hapana, Imam Shafi anakuambia sio kweli. Mbona wanyama hawajabadilika? Kwa nini habadilike binadamu tu peke yake? Wanahaju walaysa yakul ba'duna ba'dan ayana wa yakul ba'duna walaysa yakul dhibu lahma dhibu. Tangu Mungu alivyoumba mbwa mwitu hajamla mbwa mwitu mwenziwe, hata awe na njaa kiasi gani. Simba hajawahi kumla simba mwenziwe. Simba pamoja na uhamu yote alionayo ya kufanya mapenzi hajamlawiti simba mwenziwe. Tangu alivyoumbwa. Kama zama zinabadilika, zinabadilika kwako tu shoga yangu, kwako tu my brother. Hapana, ni nafsi yako, ni wewe mwenyewe, wala zama zijabadilika. Wala unataka zaman lana hajana. Kama muda ungeweza kutuambia, sisi ndio ungetutukana, ungetuambia mnanichafua. Sio sisi tunaosingizia muda unasababishia, wenyewe ndio ungesema mimi mnanichafua, mimi sijabadilika. Mbona twiga hawajabadilika? Mbona kuku hawajabadilika? Mbona kina sisimizi wote hawajabadilika? Nyie tumebadilika. Imam Shafi anakuambia hapana, walaisa yakul ba'duna ba'd walaisa dhi'b yakul wa yakul ba'duna ba'dan ayana. Sisi kwa sisi tunadhuriana. Kwa hiyo Waislamu, leo tukiwa tarehe ya 18 Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Ramadhani ni darsa ya tabia, ni darsa ya akhlaq, ni darsa ya nafsi. Sasa leo tumejifunza katika mwendelezo wa darasa yetu umuhimu wa kushughulika na nafsi zetu. Wakati inakushawishi wewe ioneshe upande wa pili, wakati inakupeleka kusoto wewe uiambie na kulia kupo. Usitumie ile methali ya kitoto ya kizamani ambayo haina mashiko kwamba ujana ni nusu ya wehu, ujana ni nusu ya wendawazimu. La, kama ni tunakubali sah kwamba ujana ni nusu ya wehu, kweli tunakubali. Sasa kama nusu ni ya wehu, nusu nyingine ni ya nini? Maana yake nusu nyingine ni ya uzima. Kwa hiyo una nusu mbili unazo mkononi mwako, una nusu ya wehu, una nusu ya uzima. Kwa nini unang'ang'ania kutumia nusu ya wehu? Hii nusu ya uzima unamwachia nani? Kweli tunakubali ujana ni nusu ya wehu, nusu ya wenda wazimu. Kwa hiyo una nusu mbili, una nusu ya uzima, una nusu ya wenda wazimu. Kwa nini kwenye mambo ya kijinga kijinga, ya kuiba, ya kuchukua wake za watu, ya kulawiti mabinti wa watu, ya kutukana wazee, ya kudhalilisha watu, unang'ang'ania kwamba unajua bana ujana ni nusu ya wehu? Kwa nini nusu ya wehu ya isitumike ya uzima? Una nusu mbili. Dhahaba ash-shabab fama lahu min aud wa ata al-mashib fa aina minhu al-mahrab, wa dhahaba ash-shabab fama lahu min aud wa ata al-mashib fa aina minhu al-mahrab. Dhahaba ash-shabab, law asema dhahaba ash-shabab fama lahu min aud wa ata al-mashib fa aina minhu al-mahrab. Ujana sio sababu ya kwamba mbona wazee ndio wengi pia wanaharibikiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dhambi alizozifanya kwamba ni kubwa sana, na akazisema akasema, wa sheikhu zan, na mzee ambaye bado ana tamaa za mabinti wadogo wadogo, bado anafatafata mabinti wa watu, bado ni mzinifu, mzee wa miaka. Kwa hiyo hata wazee pia kuna nusu yao ya wehu, sio kijana tu. Kuna wazee pia bado wana nusu ya wenda wazimu, wanashindwa kuitumia ile ya uzima, wanatumia wenda wazimu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawadhima akasema, wa sheikhu zan, na mzee au mtu mheshimiwa lakini anafanya mambo ya hovyo katika jamii, huyo dhambi zake ni nzito sana. Akhiran, ukhtim kuleimat raqiqan raqraqa ruqaiqat. Ngoja nimalizie maneno yangu, nataka niwakataze dhambi moja ambayo inafanyika sana kwenye jamii yetu kupitia nafsi zetu. Dhambi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, unajua dhambi unaweza ukafanya dhambi hiyo hiyo dhambi kwa uifanya kwangu mimi, dhambi zake zinakuwa ni nyingi kuliko ukiifanya kwa mtu mwingine. Dhambi moja, malipo tofauti. Haya yote yanasababishwa na nafsi. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimekaa na masahaba, aliwaambia hivi, madha taquluna amma taquluna fi zina, nyie mnasemaje kuhusu zina masahaba? Zina mnasemaje? Mna any comment? Mna chochote cha kusema, cha kuchangia, cha mawazo, cha fikra kuhusu zina? Wakasema haramun haramaha Allah, ila yaumi alqiyama wa rasuluhu ila yaumi alqiyama. Mtume, zina ni haramu, hatuna comment nyingine. Zina ni haramu, Mungu ameharamisha na mtume wake ameharamisha mpaka siku ya kiyama. Hakutotokea kamwanya ka emergency kasore fulani kwamba mtu anaweza akafanya zina kwa mazingira fulani. Haramun haramaha Allah wa rasul, Mungu ameharamisha na mtume wake. Mtume akasema la in yazni ar-rajul bimra'a bihalilati jarihi la wallahi aisar indahu bi an yazni rajul bihalila jari bi an yazni rajul bi ashr niswa aisar indahu min an yazniya bihalilati jarihi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mabwana, zina kweli nimesema ni sawa, lakini nawaambia mimi, kumzini mke wa jirani yako, mke wa rafiki yako, mke wa jamaa yako, dhambi zake ni afadhali ukawazini wanawake wengine huko mbali 10. Uzini 1, 2, 3, 4 mpaka 10 ufike, ni afadhali dhambi zao za wanawake 10 na zaidi kuliko kuzini na mke wa rafiki yako, mke wa jirani yako, mke wa jamaa yako. Ni dhambi yake ni mbaya sana, ni mbaya mbaya kuliko mbaya. Yaani kwenda kumvua nguo, kumwaibisha rafiki yako, jirani yako, kumvunjia heshima yake na stara yake ya ndani, ukaenda kuijua na ukaoneka wewe ni bingwa mzuri zaidi. Yaani mke wake akuone wewe una maana kuliko yeye, rafiki yako, jirani yako, jamaa yako, classmate mwenzio, schoolmate mwenzio, sijui workmate mwenzio, mnafanya kazi pamoja, unamzunguka unamzinia mkewe. Dhambi yake mabwana ni nzito sana. Lakini katika jamii yetu inakuwa ni ujanja. Yaani mtu akifanikiwa anasema baba ameshapiga pale. Si alikuwa ajileta mwenyewe. Si unajua jamaa unajua yuko unajua masukari haya na sukari inamsumbua jamaa na nini. Kwa hiyo mimi nikaona yaani mtu anatumia na ule ugonjwa mwenzie ambayo itakiwa afarijiwe tena, tena imekuwa ni sehemu ya adhabu kumwadhibu kwa mke wake, kwa watu, kwa rafiki yake, kwa jamaa yake. Hadha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, wa madha taquluna fi sirqa, mnasemaje kuhusu wizi? Masahaba wakasema wizi ni haramu, Mungu ameharamisha, Mtume ameharamisha mpaka siku ya kiyama, haina osore, haina chance yoyote ya kunini. Mtume akasema basi mtu kuiba nyumba 10, kuiba kwa watu 10 wa mbali wasiojuana naye, ni bora afanye hivyo kuliko kuiba kwa mtu anayemfahamu, jirani yake, ndugu yake, rafiki yake, jamaa yake. Nini tunajifunza kwenye hadithi hii? Sallallahu alayhi, madha yaqulu sayyid ar-rijal, madha ta'ani hadha, madha yani hadha alhadith? Hadithi inamaanisha nini? Mimi nataka niwakumbushe, leo tuko katika Ramadhan ya 18. Mara nyingi research zinaonesha madhambi mengi tunayoyafanya tunayafanya kwenye jamii inayotuzunguka, jamii inayotujua, jamii ambayo imetuamini, jamii ambayo inatuheshimu, sehemu ambayo mtu umeonekana kwamba wewe unafaa, watu wamekuamini, rafiki zako, ndugu yako, baba yako mdogo akutoa kijijini kakuleta mjini, mjomba wako akutoa wapi kakuleta, rafiki yako akuta unahangaika kakwambia bana njoo ingia hapa, sijui nani nani, njoo tufanye hivi. Mara nyingi watu walioletwa kwa urafiki, kwa ujamaa, kwa udugu, mambo wanaoyafanya yanakuja kuondoa kabisa maana ya kusaidia watu wengine. Yaani mtu ambaye ukimsaidia anakuja kukufundisha kitu ambacho maana yake usisaidie wengine wote kwenye familia hiyo kwa yale atakayokufanyia. Kwa hiyo maana tabia zetu ni mbaya, zimefikia hatua unaharibu sehemu uliyoaminika. Hebu sikiza Yusuf alayhi salam. Yusuf alipotakiwa na yule mama mzuri shekhe. Tena wanasema laqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbi. Yani mama alijiandaa, akajipamba, akajiremba, akabadilisha mpaka sauti, akaandaa chumba, akatandika, akaandaa, akaweka mpaka na zawadi na nini, akaandaa kila kishawishi cha Yusuf awazini naye. Lakini Yusuf anasema hivi, innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu la yuflihu dhalimun. Mimi siwezi leo kuwa mjinga. Mtu aliyenifanyia wema, mtu ambaye ameniokota huko maporini, amenipa heshima ya kuja kuishi nyumbani kwake, naishi kama mtoto kwa thamani kubwa, sina shida, mavazi, chakula, pa kulala, tiba, kila kitu napata. Nilikuwa kwenye mapori na karibia kufa, eti leo nimzinie malipo ya wema wote huo.
Yawe ni kuzini na mke wake, yawe ni kumwingilia kwenye ndoa yake, yawe ni kumsaliti kwa mke wake. Innahu la yuflihu dhalimun. Hakika kama kuna mtu anaingilia ndoa za rafiki yake, jamaa yake, jirani yake, aliyemsaidia, aliyemleta, aliyemuonesha, walioshirikiana, anayempa baadhi ya siri zake, basi la yuflihu dhalimun. Yusuf anasema hawezi akafanikiwa mtu mwenye kuingia dhulma hii. Hii ni dhulma mbaya sana. Na ndio maana jamii yetu mabwana hatufanikiwi shekhi. Mtu anapanda anashuka, mtu anaamini anaenda anarudi, mtu anafanya, kwa sababu tunafanya maasi kwa watu ambao ni haramu, yani ni haramu mara 10 yake kufanya. Maki maasi yote tunazungukiana humu ndani, tunazungukiana kwenye mitaa, tunazungukiana kwenye ofisi, yani tunavurugana sisi kwa sisi. Hizi dhambi la yuflihu dhalimun. Asifikiri kuna mtu anaweza akatoboa akafikiri kwamba amemkomesha, yeye ndio amejiharibia dunia yake na akhira yake. Inshallah tunakusudia kujitafakari sana kwamba tabia zetu haziko salama, haziko vizuri, na saumu ni sehemu ya darsa kubwa sana ya kutuandaa kitabia. Tunatakiwa tuonekane baada ya saumu kwa tabia hizi ambazo zimeonekana. Sasa hivi tunafanya mazoezi. Mechi yenyewe ni baada ya saumu. Mpaka sasa tumeshakuwa nusu wa cha Mungu. Tukimaliza tunatakiwa tuwe cha Mungu kamili. Sasa mimi naomba niendeleze darasa hii kesho inshallah, tawaleteni hadithi nyingine na maelezo mengine ambayo yatakuwa yanakumbusha umuhimu wa mtu hivyo ulivyobadilika. Ng'ang'ania hapo, usije ukadanganyika kwamba kuna nusu ya wehu, sijui kuna kompyuta nitaonekana mjanja, nitaonekana na maendeleo, nitaonekana na akili, watu wataniheshimu, sijui nitacheka. Hizi tabia za sasa zinakwenda kuapply huko na watu watajua kweli fulani alikuwa anafunga, fulani alikuwa anasali, fulani alikuwa anasoma Qur'an, fulani kweli alikuwa anatoa sadaka. Lakini ukionyesha tabia zingine sasa, huyu si alikuwa anaswali huyu, huyu si alikuwa anafunga jamani, huyu si alikuwa hivi, wataanza kuishangaa hiyo swala na somo ambazo tumezihangaikia mpaka leo siku ya 18, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafika mpaka siku ya 29 ama 30. Niwashukuru sana, wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wal barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. اللهم ربنا يا مفرق القرآن ويا منزل الفرقان خالق الإنسان عالم السر والإعلان، أعنا اللهم يا ربنا على صيام شهر رمضان، أعنا اللهم فيه وفي غيره على الصلاة والصيام وصدقة وعلى قيام الليل والتلاوة القرآن. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وصدقاتنا، اللهم اجعلنا من الصائمين إيمانا واحتسابا، واجعلنا اللهم ربنا ممن يدخلون في باب الريان، واغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا إنا نسألك الحجة والعمر والزيارة، اللهم أكرمنا بالحجة والعمرة زيارة، اللهم ربنا ارزقنا الحجة والعمرة زيارة، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل محمد وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.